Kuna watu pia hapa hapa tu maeneo yetu haya pia walijitokeza hadharani kusema wao ndo waliosababisha hiyo ajali kwa mambo yao yani. Mimi nawashukuru tu. Kwa marafiki nimewapoteza wengi. Bro, mimi kwenye simu yangu nikikufungulia sasa hivi ukiona jina la mtu mwingine ni la kwako.
Leo nipo wilaya ya Karatu mkoa wa Arusha. Kama utakumbuka mwaka 2021 mwezi wa 11 kuna taarifa ziliripotiwa za kijana mmoja ambaye ni mwandishi wa habari alipata ajali siku ya harusi, siku ya kufunga ndoa, muda mchache kabla ya kwenda kuvishana pete na mchumba wake, na ndipo akapata ajali na wakaenda kuvishana pete akiwa yupo hospitali kitandani, ndipo ambapo wakaweza kuvishana pete. Sasa Ayo TV tumekuja kuzungumza naye na sasa yupo nyumbani na ni mwaka sasa unakaribia kuisha, bado anaendelea kuuguza majeraha hapa na pale, lakini bado hajakaa sawa. Lakini pia tunataka kujua mara baada ya kutokea kwa tukio hilo, mambo mengi sana yalizungumzwa, wengine wakihusisha na masuala ya imani za kishirikina, wengine wakienda kucomment pale kwamba mwanamke alifuata mali kwa Agustino. Sasa mambo yamekuwa ni mengi sana. Sasa tunakuja kuzungumza na Agustino moja kwa moja juu ya maisha yake mara baada ya kutokea kwa tukio na mpaka sasa hali ambavyo yuko nayo. Hii ni ripoti ya Ayo TV kutoka Arusha. Mimi naitwa Charles Mangwe. Mungu ni mwema sana, tunakutana tena.
Ah, mara nyingine tena. Lakini mipango ya Mungu.
Na sasa imebidi tukufate mpaka nyumbani.
Ya, imebidi kwa sababu ya hali ilivyo. Na unajua bado naendelea kupata matibabu mpaka sasa hivi. Bado sijapona kwa hiyo.
Huu ni mwezi wa 8 2022 na wewe ulipata ajali ni mwaka jana.
Mwaka jana mwezi wa 11 tarehe 20. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Asubuhi asubuhi kwenye saa 1 kama kuanzia dakika 20 pale. Ya, kwa sababu nilitoka hapa nyumbani ilikuwa ni kama saa 1 na dakika kama 7 hivi. Kwa tukaondoka na pikipiki mpaka barabarani kule. Mita 100 kabla sijafika barabarani ndo sehemu ambapo nilipata ajali. Ilikuwa ni siku ya tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2021, siku ambayo kwangu ilikuwa ni siku muhimu sana kwa sababu nilikuwa nafunga ndoa. Siku hiyo nilikuwa napata mke, mimi na mchumba wangu ambaye anaitwa Margaret. Siku hiyo ndo tulikuwa tunafunga ndoa na ndoa ilikuwa inafungwa kanisa Katoliki Roti hapa. Kwa hiyo nilikuwa hapa nyumbani kwa ajili ya shughuli hiyo yote. Baada ya kufunga ndoa kulikuwa kuna sherehe kidogo ambayo tulipanga kuifanya hapa nyumbani. Nakumbuka siku ile asubuhi nimeondoka, banda lilikuwa limejengwa pale. Tumejenga kwa ajili ya shughuli, na mimi nimeondoka hapa tayari shughuli zote karibia nyingi zilikuwa zimeshaanza kufanyika na nyingine hata kukamilika.
Kwa ajili ya shughuli.
Kwa mfano issue za kuchinja zilikuwa zimeshakamilika. Lakini bahati mbaya ndo ikatokea. Baadaye nikapelekwa hospitali ya Lutheran Arotia pale kituo cha afya, baadaye hospitali ya Lutheran Karatu, baadaye nikapewa referral ya kwenda Arusha. Mara baada ya Karatu pale ikaonekana matibabu hayawezekani na nini, basi tukapata referral ya kwenda Arusha.
Agustino, baada ya lile tukio lako kutokea, kuna picha zikasambaa sana, ukawa unafunga mkiwa mnavishana pete mkiwa hospitali kitandani, na ile iligusa hisia za watu wengi sana.
Siku ile baada ya kufika pale hospitalini, mimi sikuwa na mambo mengi, yani hata sikuwa na mazungumzo yoyote na hata nani madaktari wala ni kufika pale wakaniingiza theater kule. Kwa mimi nilikuja kushtuka kwenye saa 7 hivi. Sasa saa 7 tayari ishakuwa taharuki.
Na wakati huo shughuli za harusi nyumbani zinaendelea.
Mpaka mwezi wa 11 tarehe 10 nilikuwa nipo kazini. 11 ndo nikaja huku nyumbani kwa ajili ya kufanya mambo ya harusi na sherehe, lakini ndo kilichotokea yani. Lakini zile picha unajua kwa mara ya kwanza wakati tunafunga ndoa pale hospitalini mimi nilikuwa mzima kabisa, unajua ni mguu tu.
Na ni kwa nini sasa mliamua kufunga hospitali pale mkiwa kitandani?
Kwanza
Kwa nini hamkuwaza labda tuongeze tusogeze muda?
unajua kwa namna ambavyo tulikuwa tumejiandaa, tumeshamaliza kila kitu. Baadaye pia walipompigia padri pia akasema kama kijana yuko ana akili timamu yuko sawa, tunaweza tukaendelea hata hapo hapo hospitalini. Jumatatu niliona picha mtandaoni, sijui nilipata wapi hiyo picha. Yaani picha nilikuwa na mke wangu tunavalishana pete. Mimi mwenyewe nilijisikia vibaya sana. Nakumbuka machozi yalikuwa yananitoka, lakini ikabidi nijifunike niangalie ile picha, sijui nilitoa wapi mtandaoni.
Juzi ni kupitia mitandao ya kijamii niliona kuna ujumbe uliandika kuhusiana na mke wako.
Yes. Ya,
Kwa nini uliandika vile?
unajua aliniokoa sana. Naweza kusema hivyo kwa sababu siku ile, hebu imagine kama wazee walishafikiria hii kitu iendelee, afu yeye angekataa. Au angekutana na mtu mwenye roho yake ya kishetani angemshauri usikubali. Huyu mtu anaweza kufa. Kwa sababu pale ulikuwa na uhakika gani kama mimi naweza kuendelea kuwa na maisha? Kwa sababu tayari nilikuwa, unajua pale yenyewe huduma niliopewa ni ile huduma ya kwanza. Mguu haufai nini, nimefungwa fungwa mavitu huko nini. Kwa hiyo mke wangu alipata ujasiri mkubwa sana. Kila siku huwa namwambiaga, yani kile ulichokifanya ni kikubwa sana. Inawezekana wewe ndio umesababisha mpaka sasa hivi mimi niwe hai. Kwa sababu angekataa, wewe imagine pale mimi niko kitandani, niko kwenye hali mbaya. Alafu unasikia tena huyu amekataa.
Ingekuwa tatizo juu ya tatizo.
Kwa hiyo juzi ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, anakumbuka ile siku ya kuzaliwa tarehe 8 mwezi wa 8.
Na kuna ujumbe mrefu hivi uliuandika.
Yes, kwa sababu alifanya mambo mengi sana makubwa kwangu. Alafu kumbuka ukiachana hiyo kufunga tu ndoa, nimekuwa naye mpaka leo. Unaona wanawake wengi tu hata walikuwa wanakuja kunisalimia hospitalini, wao wenyewe walikuwa wanakiri hawawezi. Watu wengi tu mtaani wanakiri hawawezi kuwa na moyo kama ule.
Yaani kwamba ingekuwa ni wao wangeshaondoka.
Ndio maana siku hizi hata nikimposti watu wanasema tu mwanamke shujaa, mwanamke jasiri, mwanamke nini. Wengi wenyewe wanakiri hawawezi.
Before hujafikia hatua ya kufunga naye ndoa, pengine mlishakuwa na mtoto naye?
Yes, bahati mbaya tu sasa hivi umekuja amepumzika kidogo, maana si unajua watoto wadogo mchana kula yupo. Tumetoka mbali. Unajua, ngoja nikwambie Charles. Watu nafikiri pia kwa sababu nimepita pita kwenye mitandao sana kipindi kile, zile video za vyombo vya habari vilivyonihoji na nini.
Baada ya tukio.
Unajua kuna watu wanatoa comment. Ni sawa, si uhuru. Ukiambiwa toa maoni yako ni maoni yako, lakini mimi nataka niongee na vijana wenzangu. Kama kuna kijana pale alitoa comment, wengine walikuwa wanasema yule mwanamke amefuata hela, wengine wanasema amemwonea tu huruma huyu jamaa, wengine wanasema amefuata kwa sababu tu ni mtu maarufu. Wengine wanaandika mimi sijui maarufu, mimi ni mtangazaji wa redio lakini mimi na umaarufu gani?
Jamii inakusikiliza.
Walikuwa wanaongea hayo mambo, lakini mimi niwaambie,
Yaani kwamba mwanamke kukubali kufunga ndoa ukiwa na ile hali kitandani.
amefuata umaarufu, amefuata pesa, amefuata nini, lakini ngoja nachofikiria ni kwamba kila kitu kinaanziaga mbali. Ile imesababishwa na maisha yetu ambayo tumeishi huko nyuma. Umeona? Mimi na yeye tumeishi maisha, inawezekana yalikuwa maisha mazuri hata kama kulikuwa na changamoto. Yeye kwenye moyo wake alisharidhika kuishi na mimi. Ndio maana hata lile tukio limetokea, yeye hakutikisika. Hakutikisika kabisa, nikwambie, nimekaa naye tangu kipindi kile mpaka leo.
Komenti gani ambayo ilikuathiri na ikakuumiza?
Hiyo ya mwanamke amefuata pesa ili ni haikuniumiza sana, lakini yeye pia aliiona, kwa sababu mtu wa kwanza kuona alikuwa ni yeye. Ali screenshot zile comment afu akanitumia. Nilikuwa hapa tu nyumbani tena. Baadaye na mimi nikafuata, nikaenda kuzihakikisha, baadaye nikampigia simu nikamwambia bana, hawa wasikuvuruge. Ikiwezekana achana nao, hata usiangalie hayo mambo. Kama mimi nilikuwa mwema kwake, yeye pia alikuwa anapaswa kuonyesha wema wake kwangu.
Tunaweza sema kwamba mlikuwa mmeshibana.
Yes. Kwa hiyo ajali sijui nini haikumtikisa, ndio maana mpaka leo tupo na sio tupo, tuna furaha tele.
Tuzungumzie hali yako sasa. Umekaa hospitali, umeshatoka hospitali, sasa uko nyumbani. Hali yako ikoje kwa yule ambaye anafuatilia, alifuatilia mwanzo ukiwa hospitali na sasa uko nyumbani? Hali ikoje sasa?
Mungu akisaidia kwenye mwezi wa 10 nitarudi tena pale ili niweze kuendelea kupata matibabu. Unajua ukishapata ajali hauumii tu hapo ulipopata ajali, unaumia kwanza kiakili. Mimi nakumbuka nimetoka hospitali nilikuwa na tatizo la kusahau. Nilikuwa na tatizo la kusahau, nilikuwa naliona mwenyewe kwa sababu unaweza kushika ile begi ukaniambia hii ni nini? Nikawa nimesahau hili ni begi hili. Yaani navuta kumbukumbu muda mrefu sana.
Hiyo yote imesababishwa na ajali.
Hiyo ni ajali.
Ila sasa hiyo.
Hiyo imeshaisha. Kwa hiyo nimeshaanza kupona saa hizi kiakili. Naamini baadaye nitakuja kupona kabisa huko nilipoumia. Na matumaini ya kutembea hapo. Haijalishi nitatembea labda kwa staili gani, lakini naamini nitasimama. Kwa sababu mwanzoni hakukuwa na matumaini hayo kabisa, na bahati mbaya nilipopata ajali uvumi mkubwa ulivuma maeneo mengi kwamba mguu utakatwa, Wengine wanasema yule atakufa, mwingine yule ameshakufa, yani kila mtu. Unajua ndugu zangu hapa nyumbani walikuwa wanalia tu kwa sababu ya taarifa ambazo zilikuwa zinakuja.
Ni operation ngapi ambazo umefanyiwa?
Mpaka hapa nimefanya operation kama 4 kwenye mguu, lakini hizo 4 pia ndo zimenisaidia mpaka kufika hapa. Na kweli namshukuru Mungu. Naamini pia bado inawezekana bado kuna nyingine, kwa sababu namna mguu ulivyokaa haujakaa sawa. Mguu umekaa kwa kunyokea hivi, kwa bado unahitaji kukunjwa hivi.
Kwa mguu sasa hivi tunazungumza mguu umenyoka.
Mguu wa kulia umenyoka hivi. Lakini naamini baadaye kwa mujibu wa hospitali waliniambia watarudishia hivi. Kwa hiyo kwenye kurudishia huku sasa sijui watarudishaje. Either ni operation au nini, sielewi. Kwa hiyo hiyo pia itafanyika. Pia inawezekana hata sio moja, lakini mimi namshukuru Mungu, nitavumilia, nitapokea, ili mradi tu kuna siku hata ikipita muda gani niweze kunyanyuka ili niweze kuanza kufanya shughuli zangu. Kuna watu walikuwa wananiombea mimi siwajui, na kuna watu walikuwa wananipigia simu hivyo mimi siwajui. Wengine walikuja kuniona hospitali siwafahamu, lakini wamekuja kuniona kwa sababu story wameziona mtandaoni. Nawashukuru sana. Inawezekana naendelea vizuri kwa ajili ya hao watu wote. Yeah.
Kupitia lile tukio Agustino, limekuongezea nini kwenye jamii yako, na ama kuna kipi ambacho kimepungua kwenye jamii yako kupitia lile tukio?
Tukio kwanza limenionyesha kitu, kwa sababu kama vile ambavyo sisi tulifunga ndoa hospitalini alafu baadaye watu wakaanza, kuna watu wengi wanakiri wasingeweza kufanya. Yaani kwa mfano unakutana na mwanamke anasema yeye asingeweza.
Yaani mimi nisingeweza kukuvumilia ukiwa katika hali hiyo.
Mwingine kuna watu wanakuja wananiambia mshukuru sana mke wako. Kuna watu yani
Of course.
ukipata matatizo kama kwa muda uliokaa wameshakimbia, wameachwa, wake wameshaenda kuolewa huko au nini. Kwa hiyo nafundishwa ni kumbe binadamu si roho zetu ziko tofauti sana. Sana yani sana. Ukiachana na hao wengine, alafu pia kuna watu wengine, pia wana mitazamo yao. Kwa mfano mimi sasa hivi niko hapa nyumbani, sio? Wewe umeniona, umeona nimepona?
Bado.
Bado sana. Kwa hiyo kuna watu pia wanaweza wakawa wanahisi, kuna mtu anakupigia simu, wewe jamaa kwani hadi leo hujapona? Kuna watu hivyo wanaona, wanahisi labda sijui mimi labda nadeka au vipi. Lakini pia kwenye ajali imenipunguzia marafiki. Hii pia mimi nimshukuru Mungu kwa sababu nimejifunza vitu vingi.
Kupitia ajali imekupunguzia marafiki kwa maana gani?
Wengi sana, wengi sana, sababu kuna watu ambao mimi nilikuwa nao karibu sana. Kipindi niko mzima natembea kwa miguu yangu, niko mtaani. Tulikuwa tunawasiliana sana, tunasaidiana sana. Unajua kuna watu ilikuwa haiwezi kupita siku moja hajakupigia simu. Mnapeana michongo au muda mwingine anakupigia simu akope hela, msaidiane kwenye hayo mambo na nini. Lakini nimepoteza watu wengi sana wa aina hiyo. Brother zangu mimi nimeumia, kuna watu nimeumia, ni marafiki zangu wako Arusha mjini. Kufika pale hospitalini Koranga hawajawahi kufika na mpaka leo hata simu tu hawajawahi kunipigia. Wengine nilipokuwa hospitalini nilikuwa najaribu kuwapigia. Kuna muda unajua unakaa unatamani hata kupiga story na mtu, unampigia mtu simu hapokei.
Namna ushirikiano.
Mwingine anaweza kukuuliza wewe ni nani? Mimi nawashukuru tu. Kwa hiyo marafiki nimewapoteza wengi. Bro, mimi kwenye simu yangu nikikufungulia sasa hivi, ukiona jina la mtu mwingine ni la kwako.